Hali gani mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio popote pale ulipo, karibu katika mwendelezo wa matangazo yetu, na sasa ni wakati mwingine mzuri ambapo tunakwenda kuweza kukitazama na kukisikiliza kipindi cha Lulu za Injili, kipindi ambacho kimekuwa mbaraka kwako kwa kukutanisha moja kwa moja na wale waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya ambazo zimekuwa zikikubariki kwa uimbaji wao. Lakini basi leo ni siku nyingine tena ambayo tunakwenda kuweza kuwafahamu kwa undani pia waimbaji hawa ambao wamekuwa wakikubariki wewe, na hivyo basi utapata nafasi ya kuweza kufahamu mambo mengine yanayowahusu waimbaji haya. Ni mambo gani sasa? Tunaweza kufahamu pia kutoka kwao, kujua historia zao, walianza lini, walianza vipi, lakini pia kuweza kujua changamoto, kufahamu mafanikio, kuweza kufahamu kazi zao sasa ambazo wako nazo, ziko ngapi, ziko wapi, wanapatikana namna gani, zinapatikana namna gani nyimbo zao ama kazi zao. Na kupitia kipindi hiki cha Lulu za Injili, basi hayo yote na kiu yote ya maswali yako yataweza kukatika, maana utaandamana nami kwa siku hii ya leo, kwa sababu pia leo nimepata neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuweza kukutana na moja ya kwaya kubwa kabisa hapa jijini Dar es Salaam na nje ya jiji la Dar es Salaam. Ninaizungumzia kwaya ya King'ongo. Hawa ndio waimbaji ambao leo wamepata nafasi hii adhimu ya kuwa nami katika kipindi cha Lulu za Injili. King'ongo iko Kimara hapa hapa jijini Dar es Salaam. Leo basi ndio ambao niko nao, lakini pia niwashukuru zaidi studio ya Hope Recording ambao hawa ndio wamefanikisha kipindi hiki na ndio wadhamini wangu katika kipindi kwa siku hii ya leo. Wameniambia tu ya kwamba wanakukaribisha wewe ambaye unatamani kuweza kurekodi na kuweka kumbukumbu ya nyimbo zako, wewe mwimbaji binafsi, lakini pia hata kama mmejiunga hivi mkatengeneza kikundi chenu na mmekosa sehemu nzuri ya kuweza kufanya recording iliyo bora kwa ubora wa hali ya juu kabisa. Lakini hata kwaya pia, kama mna mpango kwa mwaka huu kuweza kwenda studio, si studio nyingine zaidi ya kwenda Hope Recording Studio zilizoko hapa hapa Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Ndipo mahali ambapo utaweza kupata kazi yako kwa ubora zaidi. Wanakuambia ya kwamba wanakufikia popote na kwa ubora wa hali ya juu. Sikiliza maneno mazuri kutoka kwa wadhamini wangu, halafu nitarejea hapa ili tuweze kuzungumza na kuwafahamu wageni nilionao. Nimekwambia niko na kwaya ya King'ongo. Mimi ni Prince Emmanuel, baki nami.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Ni kuhakikishie tu ya kwamba kamwe hautajuta kwa wewe ambaye utathubutu kuweza kufanya kazi na Hope Recording Studio. Basi karibu katika kipindi cha Lulu za Injili, na kama ambavyo nilikwambia, baada ya kuweza kusikia maneno mazuri kutoka kwa wadhamini wangu, tunakwenda kuweza kuifahamu kwa kina zaidi kwaya hii ya King'ongo. Na leo wapo ambao wamekabidhiwa jukumu hili la kuweza kuitambulisha kwako, kukufahamisha mengi ambayo yanapatikana katika kwaya hii ya King'ongo. Wako hapa ambao wamepewa jukumu hili na tutasikia mengi kutoka kwao. Karibuni sana upendo.
Asante.
Nimeambiwa kwamba yuko msemaji, yuko mwalimu hapa, yuko mtu wa mipango ambao mko nami studio kwa siku ya leo. Mwalimu, karibu, jitambulishe jina.
Asante sana. Kwa majina naitwa Nixon Chanika, ndiye mwalimu wa kwaya King'ongo.
Okay. Naam, karibu chief.
Na mi kwa majina naitwa Vincent Vitalis Lunyumbu, na kwenye kwaya nimechaguliwa kama msemaji hasa kwenye mambo ya kimtandao. Mimi ndio nahusika sana katika kwaya ya King'ongo kwenye kusema katika mitandao.
Okay. Kwa hiyo majukumu yako kwa hiyo hapo kwenye mitandao ni kufanyaje?
Kwenye mitandao ni kuhakikisha kwanza kazi inaenda, kutafuta viewers, watu ambao watasubscribe, lakini pia kutambulisha kazi mpya. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo mimi naifanya. Lakini pia kwenye mambo ya kikwaya kusema, kama una jambo lolote ambalo unahisi hujalielewa vizuri, ukikutana na mimi unakuwa umekutana na mtu sahihi.
Okay. Na kama tunahitaji kufahamu vitu kutoka kwa kwaya, msemaji upo wa kuizungumzia.
Nipo kabisa.
Kwaya ina mipango fulani hivi, natamani kufanya jambo huko mbeleni, ama kuna tukio fulani wanaliandaa, msemaji ndio wewe.
Nipo kwa kazi hiyo.
Hongera sana. Vipi lakini tangu umeanza majukumu yako hali ikoje hasa katika mitandao ya kijamii huko?
Asante sana. Kazi kwa kweli inaenda vizuri. Tumeingia sasa hivi katika staili nyingine mpya. Sasa hivi tena kwenye mambo ya video tunapenda kutoa zinaitwa single. Tunatoa nyimbo moja moja, na mpango huo tumeuanzisha mwaka 2021 mwishoni kabisa mwezi wa 12 tuliachia nyimbo inayoitwa Niacheni Niseme. Na kwa kweli tulianza, tulikuwa tunataka kutafuta view hata 1000 ili tuende kwenye ile ya kulipia na subscriber kama wachache tu, lakini mpaka sasa hivi tunavyoenda tumeshaenda zaidi ya 1,100,000 kwa maana wale ambao wameitazama nyimbo ya Niacheni Niseme, lakini na subscriber wameshafika zaidi ya 10,000.
Wow.
Kwa hiyo naona ni mafanikio makubwa na uhitaji umekuwa ni mkubwa sana kwa kweli. Baada ya kuiachia hiyo nyimbo na kuisambaza katika mitandao, imekuwa ikishine sana kwa kweli. Watu wamevutiwa nayo na tumeona kweli kumbe katika ulimwengu huu wa sasa hivi tunaweza tukatumia mitandao kupeleka kazi ya Mungu mbele zaidi.
Unajua inawezekana tukawa tunazungumza na mtu ambaye ndio kwanza anaifahamu na kuisikia kwaya ya King'ongo, na labda anatamani siku moja au yuko hapa jijini Dar es Salaam na ni mgeni, kupitia kipindi hiki akapata nafasi, kumbe alipo ndipo mahali ambapo yuko jirani kabisa na kwaya ya King'ongo. Mtu akitaka kufika kanisa la King'ongo na kuiona kwaya ya King'ongo mubashara kabisa, wanasema uso kwa uso, anafikaje kanisani King'ongo?
Asante. Kwaya ya Waadventista wa Sabato King'ongo inapatikana katika mtaa wa Kimara chini ya mchungaji wetu Yohana Munisi. Ukifika Kimara, kama unatokea Mbezi tuseme au Kibamba, ukifika pale mkono wako wa kushoto ulizia magari yanayokwenda King'ongo. Na ukipanda magari ya King'ongo ni shilingi 500 tu, shuka sehemu panapoitwa Bucha. Ukiuliza tu kanisa hapo umefika. Lakini pia kwa wale ambao wanaweza kutumia usafiri wa bodaboda, waambie wapeleke kanisa la Waadventista wa Sabato King'ongo ambalo liko maduka matatu ama Bucha, utakuwa umefika kabisa na utatuona mubashara.
Okay, kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi kabisa.
Hiyo ndio njia rahisi sana kwa kama unataka kufika live kabisa. Lakini kama una gari lako pia, ukitokea labda mjini unakuja Kimara, unaenda moja kwa moja baada ya kuvuka daraja kuna roundabout, utazunguka kama unarudi mjini kushoto, utaingia kushoto, barabara ya moja kwa moja mpaka maduka matatu, kilomita kama 1.5 utakuwa umefika sehemu ambayo unahitaji ya King'ongo SDA Church.
Unajua mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, wewe ambaye pia unanisikiliza kupitia Morning Star Radio, hasa wewe unanisikiliza kupitia Morning Star Radio, ninaizungumzia kwaya ambayo ndio wageni wangu nilionao live hapa katika kipindi, kwaya ya King'ongo, kwaya ambayo kwa wale wasikilizaji wetu wa muda mrefu kidogo, miaka ya nyuma hapo hivyo, walikuwa wakitubariki sana na ule wimbo unaosema makaburi. Ndio hawa ambao leo niko nao. Inawezekana ukawa uliwasahau Leo basi ndio hawa walikuwa wakitamba na wimbo wa Makaburi ambao ulikuwa ukisikika kupitia Morning Star Radio katika vipindi, hasa kile kipindi cha 10 20 bora, kipindi cha salamu na chaguo la nyimbo. Basi kwaya King'ongo leo ndio nimepata nafasi ya kuwa nao hapa live kupitia Hope Channel Tanzania na kupitia Morning Star Radio. Mwalimu Niki,
Naam.
kwaya hii ilianza lini?
Ya, kweli bahati nzuri. Miaka ya nyuma walimu tulikuwa tunapata shida sana kuongea. Kwaya yetu imeamua mfumo wa kisasa. Sasa haya yote mimi nitaongea kifundi, lakini habari zote msemaji wangu anaweza katusaidia.
Okay.
Ana data zote msemaji.
Aha.
Yes.
Haya, sawa.
Basi kwa kusaidia kipengele hicho, kwaya yetu ya Waadventista wa Sabato King'ongo, kwa bahati nzuri bado hajapata jina lingine, lakini tunaitumia hiyo kama kwaya ya Waadventista wa Sabato King'ongo, kwaya ya kanisa. Imeanzwa Mei 2011 mara tu baada ya kupangwa kuwa kanisa na kwaya ikaanza. Nyuma ilianza kama kundi miaka kama miwili mitatu, ambapo tulikuwa tunasalia kwenye nyumba ya mtu ya mzee Masuke, lakini baada tu ya kupata eneo na kupangwa mwaka 2011 Mei ndio kwaya ilianza rasmi.
Ndipo mlipoanza.
Ndipo tulipoanza.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mkaamua mtembee na jina lile lile la kanisa na jina la maeneo mlipo.
Ndio.
Yeah.
Ndio kabisa.
Kwa nini hamkutaka kubadilisha?
Kwa mwanzo kwa sababu ilikuwa ni ili tuweze kufika vizuri kwa hapo, hatukupata jina lingine, tuliamua kutumia jina la mahali hapo ambapo tunafika ili iwe ni rahisi hata kuweza kufikika.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kama tungekuwa tuko Kimara, kama wenzetu washapata Kimara, na sababu sisi tumekaa maeneo specific ya King'ongo, tukaona basi na sisi kanisa liitwe King'ongo. Na mpaka hapo tukaendelea.
Okay.
Na lilianza kimsingi kutokea Kimara, kwa hiyo tangia Kimara tuko naitwa kundi la King'ongo. Kwa hiyo na sisi tulivyohamia tukahamia moja kwa moja kama kanisa la Waadventista wa Sabato King'ongo.
Aha. Hivi kwaya ilianza ikiwa na waimbaji wangapi?
Kwaya ilianza ikiwa na waimbaji 7. Kwenye kundi kabisa ilianza ikiwa na waimbaji 7.
Okay.
Ndio.
Na wakiwa wanaimba aina hii ambayo tumekuwa tukiishuhudia ya uimbaji kama ambavyo tumeendelea kuishuhudia na hata leo pia tutawaona kwaya ya King'ongo ndio ambayo mlikuwa mmeanza nayo tangu kipindi hicho.
Uimbaji ulikuwa sio sana kama huu, lakini tuseme kwa kiukweli kwaya hii tangia hapo tulipopangwa kuwa kanisa, uimbaji ni huu, kwa sababu walimu ni kama wale wale mpaka leo tuko nao. Ukiangalia kwa mfano Mwalimu Niki ni mwalimu ambaye tumetoka nao tangia huko kwenye makaburi mpaka leo tuko naye miaka zaidi ya 11 hii. Kwa hiyo uimbaji ni kama huu, japokuwa tunabadilisha wakati mwingine kuweka ladha za watu wengine, lakini uimbaji tumeanza nao kwa design hii na mpaka leo tumekuwa ndio uimbaji style yetu ya King'ongo.
Okay, Mwalimu Niki, kwa nini mmebaki katika staili hiyo? Kuna vitu gani ambavyo mmeviona ama mmependelea kusema basi hebu tubakie hapa?
Okay, hivyo kwa kweli vinanihusu, itabidi nijibu mwenyewe. Ni kwamba kila sehemu ina tamaduni zake. Ukienda Uganda kuna tamaduni zake, Burundi kuna tamaduni zake, Rwanda. Kwa hiyo na sisi tukaona King'ongo tuwe na tamaduni yetu, hiyo isibadilike, kwa sababu tayari wapenzi wetu wanaotutazama na wanaotusikiliza walipendezwa na hiyo staili yetu. Kwa hiyo tukaona bora tustiki kwenye staili yetu tu, tusibadili.
Okay.
Ingawa muda mwingine tunabadilika, tukienda sehemu nyingine ambayo haipo staili yetu tunaenda nao, na maana nyimbo tunazo.
Hawa ndio kwaya ya King'ongo ambao ndio naweza kusema kwamba wageni na nilionao katika kipindi kwa siku hii ya leo. Rafiki ambaye ndio kwanza unajiunga pamoja nami, kumbuka tu ya kwamba unatazama kipindi cha Lulu za Injili kupitia Hope Channel Tanzania, lakini pia kupitia Morning Star Radio kwa wale ambao wananisikiliza. Sasa kwa historia fupi ambayo tumeweza kuipata, kwa nini isinifanye mimi nawe tukaenda kuweza kubarikiwa na wimbo mmoja kutoka kwa kwaya hii ya King'ongo. Wimbo huu mmoja ambao tutakwenda kuweza kuusikia, na baada ya wimbo tutaendelea kuweza kusikia waliendeleaje sasa iti waimbaji 7. Mpaka sasa wako idadi gani?
Niseme Mungu alivyoniagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu. Niacheni niseme kama Mungu alivyoniagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema. Nitakwenda mahali popote pale Bwana anaponiagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu. Nitakwenda mahali popote pale Bwana anaponiagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema. Nitaimba milele milele, nikiwa naye Yesu Mwokozi, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu. Nitaimba milele milele, nikiwa naye Yesu Mwokozi, hata wakisema mimi nang'ang'ana na huyo Mungu, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema.
Kwaya ya King'ongo. Wageni wangu katika kipindi kwa siku hii ya leo umetoka kuweza kusikiliza wimbo wao wa kwanza. Labda tubaki hapo kuhusiana na huu wimbo na tutauzungumzia kidogo kwa marefu yake kidogo. Kwa nini? Kwa sababu ni moja ya nyimbo ambazo zimekuwa zikipendwa zaidi kupitia Hope Channel Tanzania, lakini pia kupitia vipindi mbalimbali Morning Star Radio. Wimbo wa Acheni Niseme ambao umetoka kuweza kuutazama hivi sasa, umewahi kuingia katika chati ya 10 bora katika vipindi ambavyo vilikuwa vikiendeshwa na Hope Channel Tanzania mwaka 2022, kwa takribani mwezi mmoja miwili hivi umebaki katika chati ya 10 bora katika zile nafasi tatu za kwanza zile, yani nafasi ya kwanza, ya pili au ya tatu, hapo imekuwa ikibaki ikicheza hapo wimbo huu tangu ulipoingia tu. Kwa nini nimeamua kuzungumzia hapa? Nimepenyezewa taarifa ya kwamba wimbo huu nadhani ya kwamba ndio wimbo ambao umegharimu pesa nyingi kuliko matoleo yao yote ambayo wameshawahi kuyafanya kwaya ya King'ongo. Zaidi ya milioni 2 imetumika kwa ajili ya wimbo huu mmoja. Nimelizungumza hili kwa sababu ninatamani zaidi kuendelea kuona namna ambavyo kwaya zetu zinafanya vitu katika ubora wa hali ya juu zaidi. Sasa nimeanza kuona kwa baadhi ya kwaya, vikundi, lakini pia hata waimbaji binafsi wakifanya vitu hivi ambavyo vimekuwa vikionekana tu labda ni watu wa ughaibuni zaidi wakifanya vitu kwa gharama kubwa vyenye ubora zaidi, lakini ninaanza kuviona hata hapa nyumbani, na ndio maana hata leo niko na kwaya ya King'ongo ambayo zaidi ya milioni 2 imetumika kufanya wimbo huu mmoja ambao umetoka kuweza kuutazama. Ni kweli msemaji, nisije nikawa nazungumza
Ni kweli kabisa, huu hauna chumvi ulioweka. Tena ni zaidi ya hizo.
mmeliwezaje? Ni zaidi ya milioni 2
Ni zaidi ya hizo. Ni zaidi ya milioni 2. Ukiangalia na gharama zingine za location na nini, vitu inakuwa usafiri, kula siku hiyo, inaweza kushangaa ni milioni 3 inafika.
kwa wimbo huu mmoja tu ambao tumetoka. Hili limewezekanaje kwa kwaya ya King'ongo?
Kwa miaka hii sasa tunaangalia na tunajifunza mambo mengi sana kupitia hata duniani wanavyoenda na sisi pia tunavyoenda. Wimbo kwa mfano wa Niacheni Niseme, mara huu ni wimbo ulikuwa kwenye albamu yetu ya kwanza kabisa. Lakini baadaye tukaamua kuzindua nyimbo za zamani tukaziweka katika wimbo mpya. Kwa hiyo tukiwa na Mwalimu Niki akajaribu kubadilisha badilisha kidogo na kuweka sawa, kwa sababu ulitungwa na mwalimu zamani anaitwa Kaniwa, Mwalimu Akaniwa, Mwalimu Akaniwa.
Okay. Akaniwa.
Kwa hiyo sasa tukaona huu wimbo
Oh. Ambaye sasa hivi yuko Shamaliwa, Mwanza kule.
Mwanza, yuko Mwanza sasa hivi. Lakini tukaona sasa wimbo huu katika mtindo wa audio umepokelewa kwa ukubwa mkubwa sana.
Naam.
Sasa tukajaribu kufikiria kama tutaenda sasa na ule mtindo wa milioni 2, unatoa album nzima, ukiangalia quality, je, wale ambao waliisikiliza katika audio wanatamani kuisikiliza tena kwa kuiangalia? Kwa hiyo tukaona ili mtu aweze kuiangalia lazima pia ikizi vigezo vya kuangaliwa. Kwa hiyo ile hali ya kutamani kutengeneza kitu katika kiwango kikubwa ikatuwezesha kuweza kufanya hivyo. Na kwa kweli hatukuona tena ni hela nyingi, kwa maana kwamba tunatamani yule msikilizaji wetu ambapo anaenda kutazama sasa hivi atazame na asikie raha. Kwa kweli tukaona mara nyingi nyimbo zipo nyingi tu tunazo, unaziangalia wewe mwenyewe unaziangalia, lakini huitamani kuiangalia, unatamani niisikie tu. Hasa kwa nini? Kwa hiyo watu sasa hivi wanapenda kutazama sana.
Ndio.
Kwa hiyo kama watu wanapenda kutazama, lazima na sisi tufanye kitu cha ubora. Kwa hiyo kamati ya kwaya ikakaa baadaye kwenye baraza na mwisho wakapitisha wakasema kwa gharama yoyote ile, kwa kiwango kikubwa, mradi tu quality tunazingatia, basi tuipate katika quality iliyo bora, na mwisho tukaipata Niacheni Niseme.
Okay, Mwalimu Nick, uliona nini katika huu wimbo?
Yes. Kwa kweli kama alivyozungumza msemaji, wimbo ulitengenezwa nafikiri mwaka 2012 11 hapo.
Okay. Mianzoni kabisa.
Ya, ni mwanzo kabisa wa kwaya. Lakini baadaye tukakaa kaona kwamba kuna vitu vya zamani tulivisahau. Ngoja tujaribu kuvitoa. Sio huu tu, kuna nyimbo kama 3 4 tulizitoa huko za zamani.
Okay.
Kwa tukaona kwamba hapana, ngoja tuipandishe huu wimbo. Niliona kwamba kuna vitu fulani kutokana na kauli mbiu ya kanisa, Lazima twende tuhubiri na Mungu. Basi tukasema bana, ngoja tuweke na huu wimbo tuupeleke. Mungu akasaidia.
Okay. Kwaya sasa hivi ina idadi gani ya waimbaji?
Kwaya mwaka 2022 ambao ni mwaka uliopita kabisa, tulisajili waimbaji 50, lakini tunasema waliokuwa active walikuwa 45.
Maana kama tulianza 7.
Lakini mwaka huu tunasajili upya na waliochukua fomu mpaka sasa hivi ni watu 59. Kwa hiyo tunategemea wiki hii Jumamosi hii ndio itakuwa ni mambo ya mwisho kabisa yanafanywa, na baada ya hapo tuna uwezo wa kuwa na waimbaji mwaka huu 59.
59 kutengeneza kwaya. Hello. Hongereni sana. Na
Amina.
Asante sana.
walimu wangapi sasa? Mko walimu wangapi?
Walimu tuko watano.
Walimu 5. Okay. Na nyie ndio ambao mnatunga, mnafundisha, ama pia katika upande wa utungo kuna watu wengine ambao wanawatungia nje ya ninyi walimu?
Ukweli uzuri wa kazi ya Mungu haitaki ufanye peke yako. Kwa hiyo kama kuna mwalimu yoyote amekuja ametutembelea, hatumnyimi nafasi. Tunampa nafasi, huwezi kujua atawapa kitu chema na kitaenda.
Okay.
Kwa hiyo kwa yetu haina ile ya kusema kwamba walimu wa ndani tu, hapana. Ila hao watano wote ndio wanaotunga na ndio wanaofundisha.
Okay.
Yes.
Na habari gani kwa upande wa namna ambavyo unawapata waimbaji wewe kama mwalimu sasa?
Waimbaji kwenye mazoezi.
No, waimbaji kujiunga.
Kujiunga, tunachoshukuru mtangazaji.
Kuna usaili unafanyika, unapima sauti, haya, sauti ya kwanza, ama ni yeyote atakaye na aje.
Okay.
Alafu
Kwa kawaida kwaya za kanisa kwa kweli ni mitihani, kwa sababu mshiriki yote ana haki ya kujiunga kwaya ya kanisa na huwezi kumzuia akija.
Ndio.
Ila bahati nzuri sehemu yoyote, hata kama ni timu ya mpira, inajua kabisa hapa anatakiwa mchezaji wa kiwango. Yaani wakishaangalia tu kwamba kwaya imeenda juu, basi hata waimbaji wanaokuja tunashukuru kwamba wanaokuja wengi ni wale wenye viwango.
Okay.
Ya, wa kanisa hatuwezi kuzuia, anayekuja kujiunga anajiunga, na bahati nzuri tuna walimu wa kusaidia kufundisha. Kwa hiyo hata kama hujui utaimba tu na utakuta waimbaji utaimba nao.
Ndio.
Yes.
Wow. Haya, rafiki ambaye unafuatilia kipindi hiki ni kwaya ya King'ongo ambao ndio wageni wangu. Kwa hiyo 2011 mlipoanza mpaka sasa mna matoleo mangapi?
Mpaka sasa tuna matoleo 7 ya audio na tunayo matoleo 5 ya DVD, yani muonekano, santuri muonekano.
Okay.
Lakini pia katika huu mtindo ambao tumeuingia sasa hivi wa kutoa single, tunazo single 3 ambazo ziko peke yake, hazipo kwenye albamu yoyote.
Okay.
Ndio kabisa.
Ndizo ambazo mmetoa.
Ndio tumezitoa sasa hivi na soon naona zitakuwa redioni sasa.
Na okay, na mna jambo ambalo mnatuambia kwamba King'ongo tujiandae kwalo, labda kuna toleo au kuna kitu fulani kwa mwaka huu tulionao?
Yaani kiukweli, niacheni niseme, na nyimbo zetu nyuma ukiangalia Makaburi ilivyokuwa ina hiti, lakini na hii niacheni niseme tunapata sisi wenyewe mtihani. Kwa hiyo ina maana tunavyotaka kuleta nyimbo, tunahakikisha nyimbo ambayo haitarudi nyuma, ni nyimbo ambayo inaenda juu, watu waipende, iwe ni nyimbo ambayo inavutia na ujumbe huo ndani yake. Mwaka huu tunaanza na kitu kinachoitwa Chungu Kimepasuka. Hii ni nyimbo ambayo kwa kweli ina historia nzuri. Ni baada ya kuwa katika makambi ya mtaa wa Kionda na Pastor Baraka Butoke akahubiri habari ya vyombo vya thamani ambavyo vimeharibika. Na baada ya hapo akamwomba Mwalimu Niki kwamba bwana, una uwezo wa kufanyia kitu ili hubiri. Basi mwalimu huyu ni mwalimu wa kipekee na wa ajabu sana. Unaweza ukatunga nyimbo akaweka melody na ikakaa. Basi baada ya kuambiwa hivyo, ametunga nyimbo inaitwa Chungu Kimepasuka, na kwa kweli ni nyimbo bora sana, na natumaini kabisa wasikilizaji na watazamaji wetu watapoenda kuipata watakweli sasa hivi tumeshaitoa audio na tumeanza kuisambaza na mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo 2023 ni 20 tofauti kabisa ya King'ongo ambayo tunategemea tuachie single nyingi nzuri ambazo zitabariki watu.
Wanasema 2023 jiandae sana kuweza kupata baraka. Na wewe ambaye unasikiliza Morning Star Radio ama unafuatilia matangazo haya kupitia Hope Channel Tanzania, jiweke tayari. Kwanza tutakwenda moja kwa moja kuweza kupata kusikia redioni kwa wale ambao wanatufuatilia. Wimbo huu utausikia hivi punde tu, kupitia Morning Star Radio, lakini pia utakwenda kuweza kupata wimbo huu kupitia Hope Channel Tanzania video itakapokamilika, na naamini ya kwamba wataweza kusogeza hapa kama ambavyo wametuletea Niacheni Niseme. Nikupeleke moja kwa moja kuweza kupata wimbo mwingine kutoka kwa waimbaji wangu na wageni kwaya ya King'ongo kwa siku hii ya leo.
Nilisoma neno nikamaliza Biblia, lakini dhambi bado inakaa. Nalisoma vitabu vya unabii na miongozo mingi ya imani pia, bado dhambi ipo kwangu. Nimetoa sadaka na kushika sheria, lakini sina amani na furaha. Kanisani na wahi na hubiri na imba, mavazi nadhifu na vaa, lakini bado sioni badiliko. Nilisoma neno nikamaliza Biblia, lakini dhambi bado inakaa. Nalisoma vitabu vya unabii na miongozo mingi ya imani pia, bado dhambi ipo kwangu. Nimetoa sadaka na kushika sheria, lakini sina amani na furaha. Kanisani na wahi na hubiri na imba, mavazi nadhifu na vaa, lakini bado sioni badiliko. Ni kwako Yesu furaha, amani ya kudumu. Nipe Roho wako aniendeshe, nimekubali, siwezi bila wewe, ni ushindi ni wako nawe, si kwa uwezo wala si nguvu zangu, bali kwa Roho yake, asema Bwana wa majeshi. Ni kwako Yesu furaha, amani ya kudumu. Nipe Roho wako aniendeshe, nimekubali, siwezi bila wewe, ni ushindi ni wako nawe, si kwa uwezo wala si nguvu zangu, bali kwa Roho yake, asema Bwana wa majeshi. Kujitumaini kwangu na kujiamini mimi kwanipeleka shimoni. Utajiri wangu, elimu yangu mimi pia havijatosha kunihekimisha, bado kwangu amani sioni. Umaarufu na uzuri wangu mimi, bado furaha iko wapi? Hakika bidii yangu bila wewe ni bure, bado ni uchi na tena maskini na kipofu niliye gizani. Kujitumaini kwangu na kujiamini mimi kwanipeleka shimoni. Utajiri wangu, elimu yangu mimi pia havijatosha kunihekimisha, bado kwangu amani sioni. Umaarufu na uzuri wangu mimi, bado furaha iko wapi? Hakika bidii yangu bila wewe ni bure, bado ni uchi na tena maskini na kipofu niliye gizani. Ni kwako Yesu furaha, amani ya kudumu. Nipe Roho wako aniendeshe, nimekubali, siwezi bila wewe, ni ushindi ni wako nawe, si kwa uwezo wala si nguvu zangu, bali kwa Roho yake, asema Bwana wa majeshi. Ni kwako Yesu furaha, amani ya kudumu. Nipe Roho wako aniendeshe, nimekubali, siwezi bila wewe, ni ushindi ni wako nawe, si kwa uwezo wala si nguvu zangu, bali kwa Roho Yesu, furaha, amani ya kudumu. Nipe Roho wako aniendeshe, nimekubali, siwezi bila wewe. Ni ushindi ni wako nawe, si kwa uwezo wala si nguvu zangu, bali kwa Roho yake, asema Bwana wa majeshi. Ni kwako Yesu, furaha, amani ya kudumu. Nipe Roho wako aniendeshe, nimekubali, siwezi bila wewe. Ni ushindi ni wako nawe, si kwa uwezo wala si nguvu zangu, bali kwa Roho yake, asema Bwana wa majeshi.
Kwaya ya King'ongo na wimbo wao mwingine ambao umetoka kuweza kuutazama hapa hapa katika kipindi cha Lulu za Injili. Rafiki ambaye unafuatilia matangazo haya, kama ndio kwanza unajiunga pamoja nami, unatazama na kusikiliza kipindi cha Lulu za Injili. Wageni wangu ni kwaya ya King'ongo. Nimepenyezewa habari hapa ya kwamba wimbo ambao umetoka kuweza kuusikia na kutazama, moja ya mtunzi wa wimbo huu tuko naye hapa na ndiye msemaji wa kwaya. Lakini cha kufurahisha ameniambia yeye sio mtunzi, sio mwimbaji. Lakini alishangaa kwamba ametunga wimbo na ndio huo ambao umetoka kuweza kusikia. Sasa ilikuwaje kwaje?
Kwa kweli ni namna ya kiajabu. Mimi kwa kweli sijui kuimba. Hata ukinipa sauti yote hapa niimbe, siwezi. Hata la kitabuni sijui kwanza naimba sauti ya ngapi. Lakini mimi nimekuwa
Kwa hiyo wewe unaimba sauti aliye jirani yako.
Kwa kweli. Kwa hiyo mimi nimekuwa ni msomi kwa kweli wa mambo ya imani, vitabu vya roho ya unabii, nasoma Biblia sana. Lakini pia nimekaa na mwalimu nikamwona ni mwalimu ambaye anaachia watu wana uwezo wa kuja watu tofauti tofauti. Sisi tuna nyimbo mpaka za Kibaso pale. Kwa hiyo kama nikaona kuna fursa hiyo ya mwalimu anaruhusu watu waje kufundisha kwaya. Na mimi nikakaa kipindi fulani nikasema ngoja nitunge. Na nilichofahamu tu ni kwamba mashairi ya kwanza yaendane na mashairi ya beti la pili na chorus nitengeneze. Kwa hiyo nikatunga, na wimbo huu kwa kweli ni wimbo unaobariki sana watu kwa sababu ni wimbo ambao kimsingi ni wa haki kwa imani. Ukisikiza wimbo huu vizuri, kama umesikiza, ni wa haki kwa imani, kwamba kwa nguvu zangu siwezi. Kwa hiyo nilivyomaliza kuandika nikamkabidhi karatasi mwalimu. Mwalimu akauangalia, akanitia moyo kwamba huu ni wimbo mzuri sana. Basi yeye ndo akaanza kutengeneza sasa, kuweka katika melody. Unajua ni kazi rahisi sana kuchukua melody kuingizia maneno, lakini sio maneno kuyapeleka kwenye melody. Kwa hiyo wimbo huo japokuwa anapenda kusema ni wimbo nimetunga mimi, lakini mimi nasema tumetunga pamoja naye kwa sababu usingekuwa wimbo pasipo yeye. Kwa hiyo baada ya hapo tukatunga, na ulivyoingia kwenye albamu ukaonekana kabisa unafaa kubeba jina la albamu ya Siwezi Bila Wewe.
Okay, matoleo mangapi ambayo yapo kwa sasa?
Matoleo ya audio tunayo 7 sasa hivi. Hili ndo toleo la mwisho kabisa la audio.
Okay.
La DVD Santuri Muonekano tumesema ni matoleo 5 mpaka wakati huu. Ndio.
Naona kidogo kawiano hapa kanaenda vizuri. Kanaenda vizuri.
Ndio.
Ni mafanikio gani ambayo sasa kwaya ya King'ongo mnasema kwamba tunamshukuru Mungu kwa kweli tumeyaona?
Asante. Kwa kweli tunasema kuna mafanikio makubwa mengi ambayo tunayapata kupitia kwaya hii. Kwanza kabisa sisi kanisa tunaamini kabisa kitu ambacho tunacho kama nguvu yetu sana ni hii kwaya. Kwa hiyo ukiangalia kanisa kwa mfano mwaka kuanzia miaka 2012 huko tulipokuwa tuna kanisa dogo, sasa tunataka kuwa na kanisa kubwa. Mara ya kwanza tulitengeneza albamu inaitwa Makaburi na Vitu Sita, tukaizindua. Tulipoizindua tukapata kama harambee ya fedha baada ya kuzindua, ndio ikawa ya kwanza ya kutengeneza msingi. Na sasa hivi mpaka sasa hivi tunavyokuambia kanisa limeshatumia karibu ifike sasa milioni 200. Lakini zote hizo ni chagizo za kwaya. Lakini pia kwaya hii ni kwaya ya kiinjilisti, imekuwa ikishiriki sana na kutia nguvu kwenye effort. Tunazo nyimbo za kila aina, yani kama tunaenda kwenye effort ya siku 21, kuna nyimbo za kubariki watu za kila tukio. Kwa maana misingi yote nyimbo zimekamilika. Kwa hiyo ni kwaya ambayo inasaidia sana katika uinjilisti. Hata ukitualika sisi tukishafika maeneo hayo, nyumba kwa nyumba tunafanya sisi kama kwaya, na mchana au jioni tunaenda kufanya kwenda kuimba kwa ajili ya mkutano. Kwa hiyo ni kwaya ya kiinjilisti, inafanya kazi ya kiinjilisti kusaidia kanisa, lakini pia inasaidia kwenye ujenzi, kwenye matokeo ya ujenzi. Na mwisho kabisa, kama sasa hivi kwa sababu tumeshaingiza katika mitandao na mimi nimechaguliwa special, tumeanza kupata fedha. Kuna zaidi hata laki, kuna wakati tulisikia 3, mengine 5. Tunaendelea kuifanya vizuri, akaunti ya YouTube inatuingizia fedha. Kwa hiyo sasa hivi pia tunaanza kuona fedha kumbe zinawezekana zikapatikana hata kwa njia ya injili ya kawaida. Kwa hiyo hayo ni mafanikio baadhi ambayo naweza kuyasema kwa kweli yanataja. Lakini mafanikio mengine ni mtu anaweza kawa ameingia katika uimbaji, mienendo yake ilikuwa sio ya kawaida, lakini akizoea kazi ya Mungu unashangaa naye anabadilika, kwa sababu hayo ndio mafanikio makubwa sana ambayo tunatamani watu waongolewe, na watu pia waweze kuongoka kwa kupitia kazi. Wapo watu wengi ambao kwa kweli wameingia hata kanisani kwa sababu tu ya kwaya ya King'ongo. Hayo ni mafanikio naweza kusema kwa sasa tunayaona.
Mtu akihitaji haya matoleo yenu anayapata wapi na namna gani?
Haya matoleo kwa sasa, akitaka kwa album atakuja kanisani, lakini pia hata popote alipo anaweza akapiga simu. Kuna namba ambazo tunazo hapa kwa ajili ya kuweza kumfikia mtu yote alipo. Wapo watu ambao wanakuwa labda Mwanza, wanakuwa wapi. Kwa mfano kunayo namba hapa ya mzee wa kanisa, kama mfano unataka albamu yoyote pale, ni 0683 98 54 46. Huyu anaitwa Mzee Nasibu, ni mzee kwenye idara hii, kwenye kwaya, ni mzee ambaye anasimamia kwaya. Lakini pia tunayo namba ya mwenyekiti wa kwaya ambaye alikuwa msaidizi, lakini sasa hivi amekuwa mwenyekiti mkuu, anaitwa Neema Kagonji. Namba ya mawasiliano ni 0786 0786 911 911 326. Ukipiga simu hii tunakutumia albamu. Lakini pia wakati huu tuna staili nyingine ambayo tumeianzisha ya kupata kwa urahisi. Tunaangalia jinsi ambavyo dunia inaenda na inatamani. Siku hizi tunatumia flash. Ukitaka flash kanisani zinauzwa, lakini pia tunaweza kukutumia, tutakuchaji kidogo gharama ya kutuma sehemu ambayo ulipo, lakini flash inauzwa shilingi 15,000. Ina nyimbo zote za King'ongo pamoja na audio na DVD. Unazipata kwa njia ya flash.
Okay. Jamani, hao ndio kwaya ya King'ongo wageni nilionao. Mwalimu Niki, nije kwako kwa kutaka kufahamu tutaraji vitu gani hasa kwa upande wa matoleo mapya yanayokuja.
Naam.
Je, kuna mabadiliko kidogo ya ladha ambayo tumekuwa tukiisikia na aina ya uimbaji ambao mmekuwa mkiuimba kwaya ya King'ongo, ikiwa na maana ya kwamba labda kuna siku tunaweza tukasikia wimbo ambao umepigwa mkaimba kwa kapela na mkarekodi ama mkapiga na magitaa humu ndani. Mwalimu karibu.
Kwanza watu mpaka dakika hii watarajie DVD ambayo imerekodiwa tarehe 8 ya ambayo ni msemaji amesema kwamba ni ya wimbo wa Chungu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo tayari tumeshamaliza, muda wowote kuanzia sasa inaweza ikawa hewani. Alafu jambo jingine ni kwamba habari ya ladha, bahati nzuri hapa tulipo kwanza kuna wimbo mwingine umepigwa kama magitaa kabisa, upo hapa. Unaitwa Sauti ya Yesu.
Au wimbo tutamaliza nao.
Ya, upo.
Tafadhali mtambo, Sauti ya Yesu ndio wimbo nadhani tutamaliza nao.
Sawa, huo upo. Huo unapata ladha ya magitaa kabisa.
Tusikie kweli haya magitaa.
Tumewaenzi ndugu zetu wanaopiga magitaa. Alafu habari ya nyimbo za kapela, mpaka sasa tuna nyimbo kama 4 kama sio 5 ambazo tukisimama nazo tunazimba vizuri kabisa kama wenzetu wanavyoziimba. Kwa hiyo kwaya inakuwa ina ladha zote, aina zote utazipata.
Okay.
Watu watarajie tu kuvipata hivyo vitu, sababu zingine zimesharekodiwa, zingine tunaenda kuzirekodi.
Okay.
Yeah.
Msemaji, mtu akihitaji kwaya ya King'ongo anaipataje?
Naam.
Kiwahitaji, unajua tumeanza mwaka, tunapanga malengo, kuna makambi na sherehe za vibanda zinakuja mbeleni. Tunaifikiria kwaya ya King'ongo, tuialike kule kwetu Arusha, tuwaite kule kwetu Lindi kwenye makambi. Je, namna gani ya kuweza kuipata kwaya hii?
Labda kwa namna sasa hivi rahisi ya kutupata kwa njia hii nyepesi ni kama vile nilivyotoa mawasiliano. Kutumia namba ile ya mzee wa kanisa, atakupa namba ya katibu ambayo utaomba. Japo mara nyingi sasa hivi kwa jinsi ambavyo Tumekuwa tukihitajika sana. Mara nyingi ukishaomba utashauriwa kwamba uandike kwanza barua ya kirafiki. Tunatangulizaga barua ya kirafiki ili tuone kama tuko tayari kwa ajili ya kupokea huo mwaliko. Baada ya hapo barua zinaandikwa kama kawaida ambazo zinapita. Kama uko kwenye conference tofauti utatumia vigezo vya conference tofauti, kama uko union tofauti zitapita huko. Mwisho ikifika kwetu, kwa sababu ulishaandika barua ya kirafiki na tukaconfirm kwamba tuna nafasi, basi tunakuja katika eneo ambalo unataka sisi tuweze kufika. Na kwa kweli tunaenda sehemu tofauti tofauti. Sasa hivi naona ni mialiko inataka Kenya, inataka wapi. Naona kipindi cha corona hapa ilistopishwa kidogo, lakini mara nyingi kabla ya corona miaka mitatu mfululizo yote ilikuwa kila mwaka wa makambi lazima tuwepo. Iwe ni Mombasa, iwe ni Migori, iwe ni wapi, tulikuwa tunaweza kufika huko.
Nairobi.
Kwa hiyo ndio njia nadhani rahisi ambayo unaweza kutupata.
Okay. Nianze nawe mwalimu, neno lako ambalo ungependa kuweza kumwacha nalo yule ambaye amekuwa nasi kufuatana nasi kuifahamu kwaya hii ya King'ongo.
Naam.
Kutoka kwako anatamani kusikia kitu.
Ya kwanza kwa watazamaji wanapotaka kupata faraja ya mioyo yao na maisha yaliyoharibika na dhambi, basi wakipata kusikiliza nyimbo zozote, sio kwamba zetu tu za kwetu King'ongo, nyimbo zozote za Injili ambazo zinamtaja Yesu, anaweza kupata faraja kabisa na kupunguza hata mawazo alionayo. Hiyo ni kwa watazamaji, ila kwa ndugu zangu waimbaji na kwaya zetu za Kisabato, nilikuwa na shauri kwamba kama kuna uwezekano tubadili mfumo ule uliokuwa wa zamani, twende mfumo mpya, ili walao dunia nzima ipate jumbe zetu, kwa sababu saizi ukienda mfumo ule wa zamani, hata nyimbo zako kwenda kwa watu wengine inakuwa ngumu.
Naam.
Kwa hiyo lazima tuende na teknolojia jinsi inavyokwenda. Ukipeleka hizi nyimbo katika mitandao, katika nini, mitandao unajua inatumika kwa vitu vingi, wengine wanatumia katika mambo mabaya, lakini ukitumia katika Injili utakuwa umeponya watu, umewapeleka watu mbinguni. Kwa hiyo nashauri tu kwamba watu wabadili mfumo, tubadili mfumo kama dunia inavyotaka.
Okay. Asante sana. Msemaji, neno lako la kumwaga nalo mtazamaji na msikilizaji.
Neno langu la wakati huu la kumwaga mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel ni kwamba kwaya ya Waadventista wa Sabato King'ongo, ambayo ni kwaya yako unaipenda kwa matoleo ambayo yamekuwa yakimiminika, yenye ujumbe lakini pia yenye ladha yenye kufurahia. Mwaka huu 2023 tumejipanga kikamilifu. Endelea kutufuatilia katika YouTube channel, andika King'ongo SDA Choir, utatupata. Subscribe pale ili kila toleo linapokuja ama chochote tunachokiweka utakuwa mtu wa kwanza kutuona. Kwa kweli mwaka huu tumepanga na tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaleta ujumbe mzuri na wenye kusikika kwako popote pale ulipo, uwe popote duniani. Tumejipanga kwa njia ya kimitandao na sehemu zote kuhakikisha tunakufuatilia, tunakuwa pamoja na wewe. Asante sana.
Jamani, ni washukuru sana kwa kuwa nami katika kipindi kwa siku ya leo.
Asante.
Asante sana.
Na naamini ya kwamba kumbe hata mimi sasa nimeanza kuifahamu kwaya ya King'ongo.
Amen.
Karibu.
Mungu awabariki zaidi.
Amen.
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 Naamini ya kwamba tutaendelea kusikia na kupata ladha mpya kila ambapo zitakapokuwa zikifika.
Amen.
Amen.
Chungu nayo tusiikose.
Chungu ni hatari.
Inakuja. Hiyo ni hatari.
Chungu ni hatari.
Mimi naitwa Prince Emmanuel, nikushukuru sana wewe ambao umekuwa pamoja nami katika kipindi kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuendelea kuitazama Hope Channel Tanzania, asante kwa kuendelea kuisikiliza Morning Star Radio. Ninakuacha na wimbo wa mwisho kabisa kutoka kwa wenyeji na ambao nimekuwa nao katika kipindi kwa siku ya leo, kwaya ya King'ongo. Lakini kabla ya yote tutasikiza pia ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa wale wadhamini wangu. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Tukutane tena juma lijalo katika kipindi kama hiki cha Lulu za Injili. Asante na Bwana awe pamoja nawe.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki.
Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Sauti ya Yesu ikiita, mwanangu mpendwa itika. Sauti ya Yesu ikiita, mwanangu mpendwa itika. Tena useme naja, narudi kwa baba yangu. Tena useme naja, narudi nyumbani. Tena useme naja, narudi kwa baba yangu. Tena useme naja, narudi nyumbani. Wakati sauti yake Mkombozi ikikubembeleza, ulitenda mengi bila ya kujua kuwa ni makosa, lakini leo Mwokozi akusihi wewe, hebu rudi nyumbani. Sasa urudi, twende zetu mbinguni. Sasa urudi, twende zetu mbinguni. Wakati sauti yake Mkombozi ikikubembeleza, ulitenda mengi bila ya kujua kuwa ni makosa, lakini leo Mwokozi akusihi wewe, hebu rudi nyumbani. Sasa urudi, twende zetu mbinguni. Sasa urudi, twende zetu mbinguni. Unapoitwa na Mwokozi Yesu, usikufanye moyo mgumu. Unapoitwa na Mwokozi Yesu, usikufanye moyo mgumu. Acha maovu yako, inuka uombe toba. Mungu ni mwema kwetu, anatusubiri. Acha maovu yako, inuka uombe toba. Mungu ni mwema kwetu, anatusubiri. Wakati sauti yake Mkombozi ikikubembeleza, ulitenda mengi bila ya kujua kuwa ni makosa, lakini leo Mwokozi akusihi wewe, hebu rudi nyumbani. Sasa urudi, twende zetu mbinguni. Sasa urudi, twende zetu mbinguni. Wakati sauti yake Mkombozi ikikubembeleza, ulitenda mengi bila ya kujua kuwa ni makosa, lakini leo Mwokozi akusihi wewe, hebu rudi nyumbani. Sasa urudi, twende zetu mbinguni.
Sauti yake Mkombozi ikikubembeleza, ulitenda mengi bila ya kujua kuwa ni makosa, lakini leo Mwokozi akusihi,